Alright. Okay. Alright.
Yeah.
Monday, Monday kama Monday, super ile Monday yenyewe.
Of course.
Na tunalo taifa ambalo lina watu wengi sana ambao wanazifurahia Monday, Jumatatu kama hizi, wanatamani siku za kazi zianze, warudi kazini wafanye kazi.
Mm.
Of course.
Hongera sana kama unaipenda kazi kwa hiyo level.
Mm.
Hicho ni kipimo cha juu sana cha uwajibikaji.
Mm.
Kwa
Mm.
Kabisa.
hiyo tunakupa maua yako leo.
Na lazima utakuwa na ushikaji na HR wewe.
Yeah.
Sio bure.
Utakuwa mshikaji wake HR.
Eh.
Mm.
Noma, noma sana.
Lakini tusisahau pia popote penye watu wazuri namna hiyo, wapo ambao Jumatatu kukicha tu wananuna.
Ehe.
Mm.
Hawataki kabisa kusikia.
Yani Jumatatu kukicha wananuna, labda hiyo Jumatatu iwe ni tarehe za mwisho wa mwezi
Au iwe ni Jumatatu ya Pasaka.
au Jumatatu ya Pasaka.
Eh. Na wanakuwa wananuna na mengi. Huenda alispend sana.
Weekend.
Ama tu huenda na uchovu wa kula bata la weekend au ana uvivu.
Au ana uvivu.
Mm.
Basi sawa.
Kabisa.
Bana, ni kusanyiko la Millard Ayo, Frida Amani, Yahya Njenge pamoja na Vido Vidox.
Yes.
Lakini leo tuko mtu tatu hapa kwa niaba ya Frida Amani ambaye yuko likizo. Hopefully wiki ijayo tutakuwa naye kama dawa kama sawa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so tunakukutanisha na habari nne, page nne za Amplify kama dawa, kuanzia page number 1 mpaka page number 4, na tunaishi na wewe mpaka 12 jioni Monday to Friday.
Yep.
Yes.
Yes, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 mpaka 12 ni Millard Ayo, Yahya Njenge, Vido Vidox pamoja na Frida Amani.
Yeah.